Wote alionipa Baba sitamtupa hata mmoja, bali nitamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, huu ni msimu wa Pasaka, msimu ambapo tunaadhimisha fumbo kuu la wokovu wetu, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo fumbo la wokovu wetu ambalo ni zawadi ya upendo wa Mungu na huruma yake kwetu sisi. Kwani pamoja na kutuumba, Mungu ambaye ni Baba wa huruma amependa pia kutuzawadia mkombozi. Nasi tuliokusanyika hapa leo tunaadhimisha hilo fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, na tunaliadhimisha kama fumbo ambalo sisi wenyewe tumesimikwa. Tulipobatizwa tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo, tukawa viumbe wapya. Kwa maneno mengine, kwa ubatizo wetu tulishirikishwa kikamilifu fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo tutambue kwamba maisha yetu yana thamani, maisha yetu yana maana, maisha yetu yana lengo. Katika somo la kwanza, Paulo Mtume ametukumbusha kuwepo kwetu ndani ya fumbo la Kristo, anapotuambia kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye anaishi kwa ajili yake mwenyewe. Ametufundisha kwamba kama tukiishi kwa kuwa tumebatizwa, tunamwishia Kristo, na kama tukifa kwa kuwa tumebatizwa, tunamwishia Kristo. Sasa ndugu zangu, sisi tunaoamini fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, leo tumekusanyika hapa kuadhimisha fumbo hilo kwa imani kuu, imani inayotufanya tupende kumsindikiza mzee wetu Anania Wigira siku hii ambapo ni ya mazishi yake. Bila shaka wote tunatambua kwamba kusindikiza huku kunabeba majonzi, kunabeba majonzi kwa sababu tumepatwa na msiba. Lakini tusiishie tu kwenye msiba na majonzi. Kwa nguvu ya imani yetu tukabili pia msiba huu kwa matumaini. Tunaamini na kutumaini kwamba mzee Wigira ambaye alibatizwa akashirikishwa matunda ya wokovu, atashinda pamoja na Kristo. Na tunapomsindikiza, na waalika tumshukuru Mungu kwa mengi. Kwanza tumshukuru kwa kuwa alipenda kumzaidia zawadi ya uhai. Pili, akamzawadia zawadi ya imani katika Kristo. Tatu, akamjalia kuwa mshiriki katika kanisa lililo mwili wa Kristo, na ndani ya kanisa hilo akazawadiwa wito wa kuwa baba wa familia. Namshukuru kwa kujituma kwake, kwa kuihudumia familia yake hata ikaweza kudumu katika imani na ushuhuda wa Kikristo. Namshukuru Mungu kwa kuwa alimjalia uwezo na vipaji vya kutenda kazi. Tukitazama kwenye jeneza lake tunaona vimewekwa vitendea kazi, vyombo alivyovitumia kutunza familia yake. Kwa namna fulani tunaweza tukamfananisha na Mtakatifu Yosefu. Yosefu mfanyakazi, Yosefu mseremala, Yosefu baba wa familia takatifu. Tunamwomba Mungu aliyemjalia wito na uwezo wa kufanya kazi, basi amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Ndugu zangu wapendwa, aidha tunamshukuru Mungu kwa uhai mrefu aliyomjalia. Mzee wetu Wigira amejaliwa kuishi miaka 88. Mzaburi huwa anasema hivi, jumla ya miaka yetu ni 70, lakini tukiwa na bahati ya kuwa na afya njema basi 80. Lakini hiyo 80 sio bure, ina changamoto zake, ina changamoto na taabu. Na hizo changamoto na taabu ni sehemu ya malezi tunayopewa, malezi yanayolenga kutufanya tujitokeze zaidi kama watoto na watumishi wa Mungu. Mzee Wigira ameishi miaka hiyo 88 kadiri tunavyoambiwa, kwa utulivu na uwajibikaji mkubwa. Tunamshukuru Mungu kwa mfano aliotuachia. Na tena tunapenda kumwomba Mungu Baba wa huruma, endapo kuna lolote lililopungua katika ufuasi na majitoleo yake, basi amhurumie na kumjalia pumziko la milele. Napenda kuchukua fursa hii kuhitimisha homilia hii kwa kutoa pole za dhati kwako Padre Dennis Wigira, kwa ndugu zako, jamaa zako, majirani, marafiki na wajuani wako. Poleni sana kwa msiba huu mzito. Ninawaalika na kuwaasa tena muupokee huu msiba Sio kwa majonzi na kukata tamaa, bali kwa imani na tumaini, kwa kuwa Mungu wetu ni Baba wa huruma. Amani ya Kristo iwe nanyi.